Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana jina, jina lake lina nguvu, lakini yeye sio jina lake, yeye ni neno lake. Nakupeleka taratibu sana. Bwana asifiwe sana. Kuna jina la Yesu na kuna neno la Kristo. Neno la Mungu lina sehemu ya juu kuliko jina lake, kwa sababu jina lake linafanya kazi kuhakikisha neno lake limezingatiwa. Kitabu cha Wafilipi, kitabu cha Wafilipi sura ya pili. Wafilipi, angalia jina la Yesu. Angalia jina la Yesu. Ningekuwa na nafasi hapa ningekufundisha namna ambavyo jina la Yesu limebeba majina yote ya Mungu. Majina yote ya Mungu yako ndani ya jina la nani? Jehova Nisi, Jehova Rafa, Jehova Yire, Jehova Mekadeshi, Mungu sijui wa nini, Mungu, yote hayo sasa hivi yameingizwa katika jina nani? Yesu Kristo. Kitabu cha Filipi sura ya pili, tuanze kusoma mstari wa 5. Wafilipi 2:5, maandiko yanasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, yuna namna ya nani? Naye kuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya nini? Ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu, sema tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina, akamkirimia jina, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Huyu ni Yesu, amepewa nini? Jina. Manake hili jina hakuwa nalo mwanzo, lakini Yesu alikuwepo kabla ya mwanzo. Hapo mwanzo kulikuweko na nini? Na neno, naye neno alikuweko kwa nani? Kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika. Kwa hiyo anamzungumzia Yesu kabla hajawa na hili jina. Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote, pamoja na Yehova Nisi, pamoja na Yehova Yire, pamoja na Yehova zote unazozijua, El Shaddai, Adonai, El Gibor, Elohim, yote taja hadi Obenigwe, Chineke, sijui nini, yote yameingia katika hili jina. Bwana asifiwe sana. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa nani? Wa Mungu Baba. Pamoja na hayo, neno la Mungu liko juu ya jina hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nakwambia kwa Mungu ni muhimu zaidi amesema nini kuliko anaweza kufanya nini. Kwa sababu usipokuwa na sheria, sheria weka mabano, usipokuwa na utaratibu utatumia vibaya nguvu. Unanielewa vizuri? Usipokuwa na oda, usipokuwa na sheria, usipokuwa na mahusiano, usipokuwa na maagizo, usipokuwa na kanuni, hautatoa hukumu ya haki. Kwa sababu hukumu ni matokeo ya maagizo ya sheria. Nguvu zinakuja kusimamia sheria ifuatwe, ishikwe. Kwa hiyo cha muhimu ni kile kilichosemwa kuliko kinachoweza kufanyika. Ndiyo maana tunasoma habari za Bwana Yesu alipokuwa katika mlima wa majaribu, alipoenda kuomba na kufunga. Kitabu cha Mathayo sura ya 4, Mathayo sura ya 4, Mathayo sura ya 4 mstari wa 3, maandiko yanasema mjaribu akamjilia Akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe nini? Yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa. Sema imeandikwa. Sema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Alikuwa anamwambia nini shetani? Alikuwa anamwambia shetani, mimi nina nguvu za kubadilisha jiwe likawa mkate. Hata hivyo mimi ninaweza nikaita mikate ikaja bila hata jiwe. Sihitaji jiwe kuita mkate. Lakini kwa nini unataka nibadilishe jiwe liwe mkate? Siangalii sana nina uwezo wa kubadilisha huu mkate ili kukupendeza wewe. Naangalia, je, hiki ninachokifanya kitampendeza Mungu? Katika maagizo ya Mungu ni sawa? Kwa hiyo jina langu lina nguvu ya kugeuza jiwe kuwa mkate. Lakini je, Mungu anataka nigeuze jiwe kuwa mkate? Kwa Mungu amesema nini ni muhimu kuliko anaweza kufanya nini. Haleluya. Umeelewa hilo andiko? Umeelewa hilo jambo? Ni jambo la pili. Twende haraka haraka. Tungeweza kukaa hapo, lakini kwa sababu ya muda kuna kitu nataka nikuonyeshe cha muhimu sana. Jambo la tatu nataka ulijue kuhusiana na neno la Mungu. Jambo la tatu. Jambo hili nimewahi kukufundisha mahali hapa kwamba neno la Mungu lina asili ya kinabii. Mtu angenyaka ufunuo huu akakimbia nao. Lina asili ya nini? Ya kinabii. Asili ya kinabii maana yake nini? Maana yake lina uwezo wa kutengeneza mazingira, wa kushurutisha hali na kuweka vitu vikae katika namna ambavyo neno hilo litathibitika. Lina asili ya kinabii. Kuna nguvu nyuma ya kila neno la Mungu yenye uwezo wa kushurutisha chochote kwa linavyotaka kiwe ili lithibitike. Inaweza ikashurutisha watu, muda, mazingira na chochote kile ili lizae. Sio kuona ndege akitaka kutotoa, kutaga mayai, anatafuta kila kitu anaweka sawa, anatafuta kila kitu, anatafuta vimajani, anatafuta vimakaratasi, hata panya akitaka kujifungua utaona ameng'atang'ata vikorokoro kibao ili mazingira yake ya kuzaa yawe vizuri. Afanyeje? Ndio neno la Mungu lilivyo. Ni asili yake ni unabii. Lina uwezo wa kushurutisha mazingira, hali, muda na watu ili litokee kama lilivyosema. Nimewahi kukuonyesha katika kitabu cha Mathayo, kama ulikuwa hapa, sura ile ya kwanza. Tutaangalia sana kitabu hiki leo kwa sababu ina vitu vingi vya kujifunza kuhusiana na neno la Mungu. Sura ya kwanza ukisoma kuanzia mstari wa 18 inaeleza habari za kuzaliwa kwake Yesu. Sema kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi. Mariamu mama yake kabla ya kukutana na Yusufu alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Pamoja na kwamba alikuwa ameposwa, kabla hajakaribiana alionekana na nini? Ana mimba kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Na Yusufu, mstari wa ngapi? Naye Yusufu, mstari wa 19, mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi. Nasoma Mathayo 1:19 na niko 20 sasa. Akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ni kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, na wewe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Mstari wa 22, nataka uzingatie mstari wa 22. Hayo yote yamekuwa, sema yamekuwa. Sema yamekuwa. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba Naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Maneno haya yalitamkwa miaka 700 kabla ya Yesu kuja, kama miaka 700, na nabii Isaya katika kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Tazama, nitawapa ishara, bikira atachukua nini? Mimba. Muda wa jambo hili kuthibitika ulipofika, jambo hili lilitokea, neno litimie. Mazingira, alitafutwa bikira na tumbo, na nguvu za Mungu zikamgusa, akawa na nini? Na mimba. Na mimba yake haikutokana na mbegu ya mwanaume, ilitokana na neno lililotangulia kusema, ishara. Neno hili limekuwa ili litimie, jambo hili limekuwa ili litimie, lile neno lililonenwa na nabii likisema. Neno limetoka kwa Bwana. Neno linalotoka kwa Bwana linakuwa lenyewe, linashurutisha, linatengeneza mazingira, linalazimisha mazingira hilo lifanyike, kama neno limetoka kwa Bwana. Haleluya. Unanielewa mtu wa Mungu? Na ukiendelea kusoma kitabu hicho cha Mathayo utaona siku zilipotimia, nataka nikusomea andiko. Okay. Kuna maandiko mengi hapa. Angalia kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza, Mathayo 2:1, nitasoma mpaka 6.